Moja story ambayo kwa siku ya leo imekuwa ikizungumziwa na watu wengi, lakini pia kutrendi katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na tamasha la Clouds ambalo linafahamika kwa jina la Tigo Fiesta ambalo 2019 mwaka huu litafanyika maeneo ya Uwanja wa Taifa wa Uhuru, na leo ilikuwa ni siku ya kutangaza ni tarehe ngapi na viingilio ni shilingi ngapi, na wamesema kwamba tamasha hilo litafanyika siku ya tarehe 8 Disemba na viingilio vyao vitakuwa ni 3,000 kama utalipia kwenye mtandao, lakini 5,000 getini, lakini kiingilio kingine ni 20,000. Lakini baadhi ya wasanii mbalimbali watakuwepo, lakini hadi sasa hivi hawajaamua kutangaza kwa sababu mapema sana, bado siku zinaendelea. Lakini pia tukirudi nyuma, msanii Harmonize siku ya kwanza ambayo aliweza kuenda Clouds na akaenda kutambulisha nyimbo yake ya Uno, alisema kwamba anatamani sana kuona yeye pia akishiriki kwenye tamasha la Tigo Fiesta 2019, na aliahidi vingi tu ambavyo anaweza kuvifanya siku hiyo, na alisema kwamba yeye anatamani kuona ama yeye anatamani kufanya show yake iwe kubwa sana na iweze kufunika show zingine zote. Lakini leo aliwepo mtu mzima Alikiba kwenye Clouds FM na ameweza kuongea maneno kadhaa ambayo yameweka gumzo sana na watu wanajiuliza nani atakuwa zaidi, sababu Alikiba pia amesema kwamba yeye anatamani afanye kitu na anatamani kweli kweli aweze kuonyesha uwezo wake. Sasa kumekuwa na maneno mawili hapa. Alikiba amesema kwamba yeye ndo anataka aonyeshe ule ufalme, lakini Harmonize pia alisema kwamba yeye ataonyesha ufalme. Nani atakuwa zaidi ndio swali ambalo sasa hivi limekuwa kila mtu akizungumzia na kila mtu anatamani kuona nani ambaye atafunika kwenye tamasha hilo. Lakini watu wengi wameamua kujiuliza maswali mengi kwamba hiyo siku itakuwaje, kwamba Alikiba na Diamond na Harmonize nani ataua, sababu fahamu kabisa sasa hivi Alikiba ni msanii mkubwa, lakini pia Harmonize ana ushawishi mkubwa sana, kwa sababu fahamu kwamba alikuwa kwenye rebo moja ambayo iliyomfanya awe msanii mkubwa. So sasa hivi ameondoka WCB pale na ameweza kupata nafasi ya kushiriki kwenye tamasha la Tigo Fiesta. Nani ambaye ataua? Na zamani tulikuwa tunaona kabisa kwamba Clouds wana msanii mkubwa mmoja tu ambaye ni Alikiba, lakini mwaka huu wana msanii mwingine ambaye ni Harmonize. Nani atakuwa zaidi? Ndio swali ambalo sasa hivi watu wamekuwa wakijiuliza. Upande wako pia wewe niachie comment kwenye comment section uniambie kwamba Alikiba na Harmonize nani ambaye atatisha kinomanoma kwenye jukwaa la Tigo Fiesta 2019. Lakini pia Clouds wamesema kwamba wameweka viwango vya chini kabisa kwa sababu ya kutaka kila mtu aweze kufika kwenye tamasha hilo, kwa sababu hilo ni la wote na wanatamani kuona wale wote ambao wanasupport Clouds waweze kuhudhuria. Kwa hiyo wataweza kufanya hivyo kwa viingilio ambavyo kila mtu anaweza. Lakini mashabiki wengi wametamani kuona msanii wa nje akiweza kuletwa na Clouds, lakini moja interview ambayo Boss Ruge marehemu sasa hivi aliweza kusema kwamba Tigo Fiesta hawezi kuleta msanii wa nje kwa sababu ya misingi yake tamasha hilo, kwa sababu msingi wa tamasha hilo ni kuinua vipaji vya wasanii wa Bongo, lakini wale wa chini, lakini wale hata pia wale ambao tayari washakuwa wakubwa. Kwa hiyo ni ngumu sana kuleta msanii kutoka nje, lakini mwaka huu kumekuwa na upinzani katika haya matamasha mawili kati ya Wasafi Festival na Tigo Fiesta, na watu wamesema kwamba lazima Clouds waweze kumleta msanii wa nje ili kuleta vibe zaidi, kwa sababu Wasafi wamemleta Wizkid, wamemleta Tiwa Savage na wengine wengi tu ambao waliweza kuwaleta. Lakini kwa upande wa Clouds hadi sasa hivi hawajatangaza ni msanii gani ambaye wa nje ataweza kuja. Hadi sasa hivi hakuna ambaye anafahamu pia kuhusiana na issue hiyo. Wewe kwa upande wako niachia comment kwenye comment section, niambie kwamba kwa upande wako unahisi kwamba Clouds ni msanii gani wa nje ambaye wanaweza wakamleta na wakaongeza vibe kwenye siku hiyo ya tarehe 8 pale kwenye viwanja vya Taifa, uwanja wa Uhuru. Bana, hizo ndo story ambayo Kwa siku ya leo nimeamua kusanua cha kufanya ni kuendelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa kwanza kupata taarifa zetu.